Okay, asanteni sana. Karibuni tena ndani ya Amani Aura TV. Na ningependa kuelezea kwamba leo msikilizaji, usipite leo tafadhali, na kuomba sikiliza hii video mpaka mwisho, itakusaidia mahali, sababu hii message ambayo nimewaletea ni message kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Nitakuelezea tu kwa muda mfupi tu na itakusaidia. Labda leo ni siku yako kwa kile kitu ambayo unang'ang'ana, unatamani kutoka ndani, lakini mambo yamekuwa magumu. So leo, usiku wa leo, nimeletewa maono, nikaambiwa kwamba enda ufundishe, na ule ambao atakutana na hii message, hii message labda ni yako, hii message ni yako. Sikiliza tu hii video mpaka mwisho, hata kama umenichukia, hata kama upendi mahubiri yangu, sikia hii video mpaka mwisho. Asanteni sana. Leo ningependa tuzungumzie jambo la bahasha, bahasha kanisani, sababu nimeletewa message na Mwenyezi Mungu ya kwamba washirika wengi na wokovu wengi wamefungwa kwa sababu ya bahasha. Wamefungwa kwa sababu ya bahasha. Bahasha gani? Zile bahasha ambazo uwanga mnapewa pale kanisani. Washirika wengi wamefungwa kwa sababu ya bahasha. Mshirika amechukua pale bahasha, kila wakitangaza yule ambaye anataka bahasha, unabeba mkono. Na hiyo bahasha ukishaichukua aurudishi kanisani. Hiyo bahasha unafanya nini? Unaenda kuiweka kwa nyumba. Kuna hata mtu ako na bahasha ya 1919 kwa nyumba yake, hajairegesha, zimejaa kwa nyumba yake, zimeshakuwa kama kitabu. Nimekuja kuelezea kwamba nimeona watu wengi wamefungwa kwa sababu ya bahasha za kanisa. Unapochukua bahasha kanisani, usidhani ukichukua kuhani wako kama ako mbele unafurahisha kuhani wako. Hapana, ni wewe na Mungu wako. Hata wacha huyo neiba wako ambao umekaa na yeye, wacha huyo rafiki yako ambaye amekupeleka kanisani. Kama unajua hiyo bahasha hautaregesha kanisani, wachana nayo, sababu ukitoa uwanga utolee kuhani wako, ni wewe unajifanyaka ka ibada wewe mwenyewe, ni wewe unatoanga na lengo fulani na matarajio fulani. So nimekuja kuelezea kwamba kama Mungu atakuruhusu usikilize hii video, hata uwe mchungaji, ulikuwa kwenye kanisa fulani na ukatoka na bahasha before ufungue kanisa yako, tafuta njia ya kuregesha hiyo bahasha. Kama ulitoka kwenye hiyo kanisa, hapo penye uko hapo, chukua bahasha yoyote, hata kama ilipotea, uweka kasadaka kako kenye utaona kako sawa, hata kama ni 50 bob, peleka kwa hiyo madhabahu, ambia Mungu, nilichukua bahasha fulani kwenye kanisa fulani, lakini sasa hivi niko kanisa fulani, na hiyo bahasha ninapotoa hapa, ule mchungaji abarikiwe, ama uongelee mambo yako, sababu hiyo bahasha wakati ambapo ulichukua ilikuwa imetangazwa na jambo fulani ambalo inafaa itendeke pale kanisani, labda kusaidia watoto mayatima, labda ulichukua bahasha ilikuwa kama fungo lako la 10, wakati ambapo ulipata mshahara ukasahau. Nimekuja kuelezea kwamba hili jambo limenikujia mara tatu. Mungu ananisukuma tu, enda uelezea watoto wangu. Sasa nimejifungua siku ya leo. Hata mimi nimekutana na bahasha kwa nyumba yangu, nitaipeleka. Kuna yule ambaye alifagia, alikuwa anafanya usafi kwa nyumba na ikaanguka kwa maji, ingine akafagia. Kuna yule mwingine alikuwa anahama, zingine zikapotea, lakini bado unakumbuka kwa mind yako ulichukua bahasha kwenye kanisa na hukurudisha. Chukua tu hatua, enda kwa duka, nunua bahasha, weka sadaka, weka hiyo labio lako ndani. Hata kama ukumbuki kile kitu ambacho kilikuwa kimetangazwa juu ya hiyo bahasha, weka ndani, peleka pale kwa madhabahu. Hata kama itakuwa inafanana kala fulani kando na hiyo kanisa, wewe usijali, wewe bora umetimiza ahadi za Mungu. Hii habari ni yako.
Hii habari ni yako. Bahasha za kanisa zimetufunga. Bahasha za kanisa zimetufunga, zimefunga njia zetu, na mimi sitaki kuwadanganya. Wewe unashinda ukilia labda uko wenyu, wewe labda unashinda ukilia weakness uko nayo, na ni hiyo labda imekufunga. Leo ni siku yako ya kufunguliwa. Chukua hatua, chukua hatua, chukua hatua, chukua hatua ya kujiondolea hiyo mzigo, hiyo bahasha, hata iwe ya mwaka gani, wewe usiogope. Ile kitu ambayo uko nayo weka ndani, Mungu ataelewa, Mungu ataelewa. Bora umefanya action yako, umecheza pati yako. Bahasha zinapopeana pale kanisani, kama unajua my friend, kama unajua kuhani mwenzangu, kama unajua mshirika mwenzangu, kama unajua hautairudisha, wachana nayo, leave it alone, wachana na hiyo bahasha. Kama unajua ya kwamba hautairudisha kanisani, wachana nayo. Bahasha zimetufunga. Kila wakitangaza bahasha kanisani, unabeba mkono, na saa ile kuhani wako yuko hapa, ubebi mkono, sababu wewe unajua hautoi kutoka ndani ya roho yako, unatoa kuhani wako akuone. Nimekuja kuelezea kwamba si hautolei kuhani, hautolei Pastor Moses, unatolea wewe Mungu wako, unajifanyia kaibada wewe mwenyewe. So as from today, kama unajua unaenda pale kanisani, sasa wanagawa bahasha za fungu la kumi, labda bahasha za kitu fulani pale kanisani, na unajua hauendi kutoa hizo bahasha, makuhani wanapozitengeneza wanaendaka kwa prayer line yao na wanaziombea na wanatamka maneno yao yenye wewe mwenyewe hujui, na wewe unachukua kama ile bahasha ya kawaida ya kununua kwa duka. Nikuja kuambia kwamba zile vitu unaona zinapeanwa kanisani, hizo vitu iwe anointing, iwe living water, iwe sticker, iwe t-shirt, kitu yoyote, hicho kitu si kama cha kawaida, kiko tofauti. Presence za Mungu zinakuwa zimeombewa, ziko hapo ndani. Presence za Mungu, sijasema ni Mungu mwenyewe, but kuhani wanga wanazifanyia ibada ya kubadilisha maisha yako. Jambo lingine la pili, niliwaambia kwamba inafaa utambue kwamba sadaka yako huanga inaongea, na hicho kitu kimeandikwa hata kwa Biblia, nitawasomea. Sadaka yako huanga inaongea. Wewe haujui unapoenda kwa maombi yako, unapoambia Mungu nikumbuke kwa kitu jambo tu moja ambalo nilikufanyia, Mungu atakumbuka kwa sadaka yako. So unapotoa sadaka, ukiona hiyo sadaka unatoa kwa uchungu, ni heri usitoe. Sitaki nikudanganya, ni heri usitoe. Ukiona unatoa kitu kanisani, kile ambacho kinakuumiza roho yako, kimetangazwa na unakitoa kwa uchungu, wachana nacho. Wachana kabisa. Wachana, hata udanganywe na kuhani mgani, wachana nacho. Hicho kitu hakitakusaidia. Toa kwa roho yako moja, ukijua unamtolea Mwenyezi Mungu. Siku moja, siku moja atakuja kukukumbuka. Siku moja atakuja kukupanguza machozi. Hakuna kitu kile kitu ambacho kinataka kwa Mungu na kinyamaze hivyo. Uanga zinaongea. Sadaka yako uanga inakuongelesha. Hii message ya sadaka nimeshaihubiri. Sijakwambia unitumie sadaka yako. Mbali hapo penye wangu unashiriki hapo. Sadaka yangu inaongea. Jambo lingine, tithe. Wewe mwenye unafanya kazi, uko na biashara, tithe. Tithe. Unataka kusonga kwenye level nyingine. Tithe, fungo la kumi. Fungo la kumi. Utumie Pastor Moses hapa kitu kwa simu, alafu maisha yako ibaki vile vile. Uzidi kulia. Kwani ni Mungu mgani tunaombanga? Ni Mungu mgani mwenye haezi hata siku moja kukufungua tu macho? Ni Mungu mgani mwenye hata siku moja haezi kufanyia miujiza? Na ni Mungu, Mungu ni mtu mwenye huruma. Anajua sisi wanadamu wanga tunafika mahali tunasahau, tunakuwa na weakness. Funguka macho. Funguka macho. Sadaka zako zinaongea, Tithe inaongea. Na mkumbuke kwamba ile bahasha nimewaambia, kama huwezi iweka ka kitu, wachana nayo, usichukue. Hiyo ni message imetoka kwa Mwenyezi Mungu, na si jambo la kawaida, si jambo la kawaida. Naongea kama mtume Musa. Mimi ni Musa, naitwa Musa, aliyetumwa kuokoa wana wa Israeli, aliyetumwa kuokoa wana wa Israeli, na ni wewe ndio nimetuma kwako, wewe ndio nimetuma. Na ukipata hii message, share na watu kadhaa, share. Jambo lingine, kuna labda umejicommit kwa mambo ya Mungu, umejicommit kwa mambo ya Mungu kabisa, kuanzia 2023, 24, 26, sasa tuko 20 26 sasa, lakini umekuwa ukiomba, unatumikia Mwenyezi Mungu, wewe ni kuhani, matoleo uko sawa, hii mambo ya bahasha ambayo naongelea unafanya hivyo, lakini umesimama kwenye level moja tu. Sukae chini ujiite kama mkutano useme kwani ni Mungu gani huyu naombanga? Sababu Mungu ni mwenye huruma. Hakika Mungu ni mwenye huruma. Ati ukifikisha shilingi 2,000 hauwezi songa juu. Umebaki tu katika hiyo level. Uone usonge ufike 3,000 labda umekopa. Unajua watu wengi huko nje wanaendelea kwa maisha ya loan. Unapata mtu anapata mshahara 400,000, 80,000, lakini huona afanya kitu kile kinaonekana ni loan. Nimekuja kuelezea kwamba Mungu wetu si Mungu wa madeni. Yesu wetu si Yesu wa madeni. Yesu wetu ni Yesu mtajiri, mtajiri, hata si wa matajiri. Yeye ndiyo mtajiri. Wacha yule mwenye anajiita mtajiri wa matajiri, Yesu ndiyo mtajiri. Hawezi kubali uishi katika njia za madeni. Bora ukumbuke tu yale ambayo nakufundisha. Na nimekuambia hii message ukisikia, share. Kuna mtu anang'ang'ana, bahasha zake zilifungwa. Kuna mtu anang'ang'ana kutoa sadaka. Kuna mtu anang'ang'ana kutoa tithe. Hii message ni yake. Atakaposikiliza, hata kabla tufanye maombi, Mungu atakuwa sasa ameanza kumuingiza mwanzo mpya, maisha mapya. Anapotumikia Mwenyezi Mungu, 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 anaona mwangaza. Sababu unajua, oh, unajua wewe umeshinda ukilia. Umeshinda ukilia juu ya maisha yako. Ambia Mungu sasa, oh God. Ambia Mungu sasa, nimesonga kwenye kiwango kingine. Ambia Mungu, wewe ndio mwenye huruma. Saa ingine kuna kitu nilikosa mahali, lakini sikumbuki. Kuna kitu nilikosa mahali. Kuna kitu ambacho nilifanya na hakikukupendeza. Na kuna yule mtu ambaye nilifanyia jambo, akanilia, akanilani. Hiyo laana inanifuata. Lakini ambia Mungu sikumbuki. Ambia Mungu nimechoka katika hii situation. Ambia Mungu nimechoka katika hii hali. Sasa nihurumie. Ukweli Mungu, Yesu ni mwenye huruma. Yesu pia alihurumiwa na baba yake ambaye ni Mungu. Akafufuliwa kwenye msalaba siku ya tatu. Mbona wewe Mungu asikufungue? Unajua saa ingine nafikirianga yale maisha ambayo nilipitia kitambo, jinsi ambavyo mandugu zangu walikuwa wananiongelea, jinsi ambavyo nilikuwa nimekataliwa, jinsi ambavyo nilikuwa nasengenywa, jinsi ambavyo nilikuwa nimeishi maisha ya kung'ang'ana. Kwanza ile siku zenye baba yangu alikufa, Hakika waliongea wakasema kwamba tunataka kuona, tunataka kuona, tunataka kuona katafanya namna gani. Walisema tunataka kuona, walisema tunataka kuona katafanya namna gani. Lakini ninapokumbuka najua kwamba Yesu anaweza. Unajua hali ingine inakuanga ngumu, hali ingine inakuanga ngumu. Unajua mimi hali ingine inakuanga ngumu. Ai, Yesu, unajua Yesu wako. Hali ingine inakuanga ngumu. Nimekuletea habari ya kwamba kaa chini, jiite kama mkutano. Unapotumikia Mwenyezi Mungu, unaposaidia mtoto yatima, unaposaidia jirani yako, saa ingine fanya mambo zako bila matarajio. Saa ingine unajua Yesu anakupenda. Hata kuna labda uliua, labda uliua, labda uliua, na unajichunguza unasema kwamba hii Mungu hawezi kusamehe. Mungu ni mwenye msamaha. Yesu anakusamehe siku ya leo. Labda uliua, labda uliua, labda uliua. Oh God, labda uliua, labda hata ulifanya mambo ya usharati na mama yako, labda ulifanya mambo ya usharati na baba yako. Mungu anakusamehe hiyo laana, Mungu anakuondolea hiyo laana, Mungu anakuondolea. Labda ulilala na kuku, ulilala na mnyama, ulilala na mbuzi, ukafanya mambo ya usharati hata na ng'ombe, hata na umbwa. Una hiyo spirit imekataa kukuondokea. Nimekuletea habari ya kwamba Yesu ni mwenye huruma. Yesu ni mwenye huruma. Bora mwenyewe ukubali kwenda mbele zake. Hii message unajua imekuwa yako, lakini sasa we mwenyewe amua ukishaisikiliza. Oh God, kuna jambo linakusumbua, unataka nikuombee. Leo nakuwekea namba hapo kwa leo nakuwekea namba hapo ya WhatsApp. Usinipigie simu, nitumie tu message. Mimi mwenyewe nikiona nikikupigia nitakupigia. Nitumie tu message. We shall pray with you. Oh God. Na uniambia kwamba Pastor Moses, nimekuona kwenye mtandao, ninataka tufanye ile ombi na wewe. Unajua unateseka, unateseka, unateseka. Ulianza ka biashara kakaanguka. Unajua tutafanya namna gani Yesu? Yesu, unajua watoto wako wanatamani kutoka ndani ya hizi laana, lakini mambo yamekuwa magumu. Yesu, watoto wako wanatamani kutoka hizi laana zimewaandama. Yesu mwana wa Mungu. Unajua umaskini si haina nafasi ndani ya mwanadamu. Unajua umaskini haina nafasi ndani ya maisha yetu, ndani ya mwili zetu. Sababu Mungu mwenyewe akatuambia kwamba hii mwili ni hekalu lako. Usiruhusu huyo mtoto ateseke. Huyo mama analia. Huyo mama ndo huyo analia. Unajua huyo mama analia Mungu. Kuna mambo alifanya yamekata kutoka. Hata kuna mwingine anatamani kusamehe, lakini anapoenda kusamehe tu, oh God, anasamehe, anasamehe vizuri, lakini wakiachana tu hivi tena anaanza kusikia ile uchungu yenye alikosewa.
Ambia Mungu, ninasonga kwenye kiwango kingine sasa, ninasonga kwenye kiwango kingine. Ambia Mungu, ninasonga kwenye kiwango kingine sasa, nimechoka hii hali ya level moja, nimekutumika. Unajua hata mimi hiyo maisha nilikuwa ndani, hiyo maisha nilikuwa ndani. Unajua hiyo maisha ni magumu, hiyo maisha ya mateso. Unajua hiyo maisha ni magumu. Ati wewe miaka nenda miaka rudi, uko tuna kidonda kwa mwili kinakuuma. Wewe miaka nenda miaka reda, pressure imekataa kukuondokea. Moyo wangu, moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, moyo, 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 sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu usilie, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, moyo, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, moyo, sifa zote mpe Bwana. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, mfalme Mungu wetu uliye juu mbinguni, ninakuja mbele zako asubuhi ya leo kusema ni asante. Ile message ambayo umenituma kwa watoto wako Mungu nishafikisha. Na yote atakaye kusikiliza Mungu, anza kubadilisha maisha yake. Anapochukua hatua ya kurudisha hiyo bahasha kanisani, Mungu usimwache vile. Ondoe kwa magonjwa, ondoe kwa umaskini, msongeshe kwenye level ingine. Baba, kuna mambo anatamani kutoka ndani, lakini mambo yamekuwa magumu. Mungu, hii message imekuwa ni yake, imekuwa ni yake, imekuwa ni yake. Akona ile weakness ya kuchukua bahasha kanisani, lakini kuregesha inakuwa ni ngumu. Kama ni mapato, Baba Yesu, anza kumfungulia njia. Kama ni kazi, mpatie kazi. Kama akona biashara, mpatie wateja, mpatie Yesu. Atachukua jukumu la kukumbuka hata kwa fungu la kumi, kumbuka hata kwa sadaka yako. Yesu atakukumbuka, atajua kwamba wanga atulii kuhani, ni kazi, ni ibada yake wanga anajifanyia. Yesu, hata mimi nikumbuke ninapoondoka katika nyumba hii, nikienda kufungua biashara yangu, Mungu, hata mimi usiniache kama kuhani wako, usiniache kama Musa Baba, hata mimi nakuhitaji, nahitaji kuona nguvu zako. Na yule ambaye ananitazama Baba, usimwache. Kuna yule ambaye magonjwa yamemwandama, laana zimemwandama, mikosi zimemwandama. Kuna yule hata mwingine anapanga kutolea fungu la kumi, anapopanga hivi na mambo mengine anatokelezea. Mungu, hiyo mambo ambayo nitafunga njia zake naondoa katika jina lako Yesu Kristo. Mwenyewe ukanena kitabu cha Yohana Mtakatifu ya kwamba neno lolote utakuomba kwa jina lako Mungu utatenda. Ninawaombea Yesu mwana Mungu, breakthrough, favor ya Mungu ikawaonekanie, kusonga kwenye kiwango kingine kukawaonekanie. Na Yesu ndiye anaweza, Yesu ndiye anaweza. In the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ. Songa kwenye kiwango kingine, pokea wateja, pokea kazi, magonjwa iondoke, laana iondoke, visirani ziondoke, chochote ambacho unatamani kiondoke kwako, wacha kiondoke. Kama unatamani mke, pokea mke. Kama unatamani mzee, pokea mzee. In the name of Jesus Christ. Na kile ambacho Mungu amepeana, mwanadamu hawezi rudisha nyuma. Mwanadamu hawezi rudisha nyuma. Na ni katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu ninaomba hata na kuamini. Amen, amen. In the grace of our Lord Jesus Christ, in the love of God, fellowship of the Holy Spirit, be with us now and forevermore, and forevermore, and forevermore, and forevermore. Amen. Let the God strange for you. Wacha Mungu akakupiganie. And it is well, it is well, it is well, it is well. In Jesus' name I pray. Let us say amen, amen, amen. Asante. Mungu awabariki. Thank you, Lord. May God bless you. Shalom, shalom, shalom.